Kwenye clip ya kwanza nimeelezea kwamba hakuna aliye bora zaidi yako. Nilikuwa na maana ya kwamba hakuna ambaye ameumbwa katika namna ya utofauti kiwango ambacho yeye anastahili kufanikiwa au kuwa na matokeo duniani kulinganisha na wewe. Au hakuna aliyeumbwa na matirio ya utofauti kiasi ambacho kwa matirio hiyo ndio maana anastahili kufanikiwa kimaisha kuliko mtu mwingine yeyote aliyeko duniani. Kwamba huyu ni tajiri kwa sababu Mungu alimuumba kwa utofauti na kwa upekee mno ili awe tajiri. Na huyu ni maskini kwa sababu Mungu alimuumba kwa utofauti mno na kwa upekee mno ili awe maskini. Kana kwamba au kiasi kwamba hakuna ambacho anaweza akafanya kwenye maisha yake kikabadilisha umaskini wake. Na wala huyu aliye tajiri hakuna chochote anaweza kufanya kwenye maisha yake kikamshusha kutoka kwenye utajiri unao na kuwa maskini. Hapana. Kila mmoja ni bora na ana nafasi ya kufanikiwa. Kama vile ambavyo tajiri amefanikiwa, ndivyo ambavyo maskini ana nafasi pia ya mafanikio hayo. Kama vile ambaye wa kwanza yuko kwenye nafasi ya kwanza, ndivyo ambavyo huyu wa mwisho ana nafasi pia ile ile ya kuwa wa kwanza. Nikasema utofauti wote ambao unaona kwenye maisha ya watu kati ya mtu mmoja aliyefanikiwa na kuwa na matokeo sana na mtu mwingine ambaye hana matokeo au ana maisha ya chini ya kawaida sana, ni siri au mambo kadhaa kuhusiana na maisha ambayo mtu mmoja amepaswa kuyafahamu na kuyatendea kazi, na wakati huyu mwingine hayafahamu au anayafahamu lakini hajayatendea kazi. Kwa mwisho wa siku, tunachokiona kwenye maisha yao ni matokeo ya yale mambo au zile siri ambazo mmoja amepaswa kuzifahamu na kuzitendea kazi na mwingine hajazifahamu au amezifahamu na hajazitendea kazi. Sasa tutakwenda kuangalia mambo matatu ya muhimu ambayo ni ya msingi kwa mtu yeyote ambaye anataka kudhihirisha ubora wake au aonekane kuwa bora na adhihirishe ubora ambao Mungu amemuumbia na kumwekea ndani yake, anapaswa kuyafahamu na kuyatendea kazi. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifahamu ili uweze kuwa bora kwenye maisha haya na udhihirishe ubora ule ambao Mungu amekuumbia au ubora ule ambao unao. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifahamu, unapaswa kufahamu eneo lako kwenye maisha. Unapaswa kufahamu eneo lako kwenye maisha. Eneo lako ni uwezo wako. Eneo lako ni utofauti wako. Eneo lako ni nguvu yako. Eneo lako ni nafasi yako. Maisha ni kama mchezo wa mpira. Kila mchezaji ni bora pale anapocheza kwenye nafasi yake. Ni mchezo unaohusisha nafasi, na kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake anaonekana bora, na kila mmoja akicheza kwenye nafasi yake ndipo timu inaposhinda na kufanikiwa. Hivyo ndivyo alivyo maisha. Kila mmoja anaonekana kuwa bora na ataonekana kuwa bora ikiwa atasimama kwenye nafasi yake. Atatambua nafasi yake, atatambua uwezo wake, atatambua nguvu yake na akasimama na kutulia hapo. Watu wengi wanafeli kwenye maisha kwa sababu wamejaribu kuishi maisha ya kuigiza. Kuigiza kuwa kama fulani, kuiga kama kuwa fulani. Amemuona mtu fulani akamtamani, basi akatamani naye kuwa kama fulani, bila kutambua au kujua uwezo wake ni nini na udhaifu wake ni nini. Hauwezi ukawa bora kwenye maisha kama hutojua eneo lako ni lipi. Hauwezi kuwa bora kwenye maisha kama hutojua uwezo wako ni upi, kwa sababu kila mmoja anakuwa bora sawa sawa na eneo lake, sawa sawa na uwezo wake. Maana huo uwezo wake ndio nafasi yake, huo uwezo wake ndio nguvu yake. Watu wote waliofanikiwa kimaisha ambao leo tunawataja kwa majina makubwa, tunawataja kama watu waliodhihirisha ubora wao ulimwenguni. Kila mmoja amefanikiwa na amedhihirisha ubora sawa sawa na eneo lake alilopo. Mwanamuziki alitambua uwezo wake wa kuimba, akasimama kwenye nafasi yake ya uimbaji na leo amefika pale alipo. Aliyemfanya biashara alitambua uwezo wake wa kufanya biashara, hakuhangaika na mambo ya uimbaji wala hakuhangaika na mambo ya uchezaji mpira, bali alisimama kwenye nafasi yake ya ufanyaji biashara, na leo hii tunamzunguka kama tajiri namba moja, sawa na eneo alilonalo. Vivyo hivyo Mcheza mpira aliyetambua kipaji chake kwamba eneo langu mimi na uwezo wangu ni kucheza mpira, aliposimama kwenye nafasi yake, leo tunamtaja kama mchezaji mkubwa aliye bora, aliyedhihirisha utukufu wake na heshima yake iko hapo. Kwa nini? Kwa sababu amesimama kwenye nafasi yake. Pamoja na jina kubwa ambalo analo mwanamuziki yoyote au mwimbaji yoyote, kama tutampeleka kwenye eneo jingine tofauti na uimbaji, tutamuona jinsi anavyopwaya, tutamuona jinsi asivyofaa wala kuweza, tutamuona jinsi asivyostahili na asiye na nguvu yeyote. Vivyo hivyo, ukimchukua mfanyabiashara ukamwingiza kwenda kucheza mpira, utamuona jinsi ambavyo hawezi, asivyofaa, asivyokuwa na uwezo. Kwa nini? Kwa sababu amekaa kwenye nafasi ambayo sio ya kwake. Hakuna namna ambavyo watu watauona ubora wako, wala hakuna namna ambavyo utaweza kudhihirisha ubora wako kama hautotambua eneo lako kwenye maisha, wala kama hautotambua nafasi yako kwenye maisha. Tambua uwezo wako, tambua tofauti yako, tambua kile ambacho wewe unaweza kukifanya, tambua kile ambacho wewe unaona hiki ndio mimi. Ukikitambua hiko ukasimama hapo, ni rahisi kudhihirisha ubora wako, ni rahisi kudhihirisha utukufu wako, ni rahisi kudhihirisha heshima yako, ni rahisi kudhihirisha nuru yako. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba anga ni kubwa sana kiwango ambacho kila nyota ina nafasi ya kung'aa. Akailinganisha anga na dunia, akasema hata dunia pia ni kubwa kiwango ambacho kila mmoja anao nafasi ya kudhihirisha ubora alionao. Sababu ya kwa nini watu hawadhihirishi ubora au ubora wa watu wengi hauonekani ni kwa sababu wengi hawajatambua maeneo yao katika maisha. Pamoja na ukubwa wa anga ambao unawezesha kila nyota kung'aa, nyota yoyote haitong'aa kama itakwenda kusimama kwenye nafasi ya nyota nyingine. Unapokwenda kusimama kwenye nafasi ambayo sio ya kwako, unapokwenda kujaribu kuishi kwenye maisha ambayo sio ya kwako, lazima utapwaya, lazima utashindwa, utaonekana ambaye hauna chochote, utaonekana ambaye hauna uwezo wowote. Lakini siku ukajua wapi eneo lako na ukaweza kusimama hapo na ukawekeza kwenye hilo eneo, hakuna namna ambavyo watu wataacha kuona ubora wako, hakuna namna ambavyo watu wataacha kuona thamani yako, hakuna ambavyo watu wataacha kuona heshima yako na utukufu wako. Heshima ya kila mmoja inakuja pale ambapo amejua wapi nafasi yake, lipi ni eneo lake, na akasimama hapo. Pamoja na sifa nyingi ambazo tunaweza tukaipatia meli au pamoja na sifa nyingi sana ambazo tunaweza tukaipatia ndege, vitu hivi vyote viwili kama kila kimoja kitawekwa sehemu ambayo sio ya kwake, sifa hizi ambazo tunazitaja na heshima hizi ambazo tunazitaja hazitaonekana tena kwao. Ukiichukua meli ukaiweka barabarani, hata kama ilikuwa na uwezo wa kukimbia sana baharini, barabarani haina uwezo wa kufanya chochote. Ukiichukua ndege, hata kama ilikuwa ina uwezo wa kukwenda spidi kubwa sana angani na ukaiweka baharini, haitoweza kufanya chochote. Itaonekana haifai, itaonekana haina uwezo, itaonekana haistahili chochote. Hivyo ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Kama ulipaswa kuwa katika eneo fulani na badala yake umewekwa kwenye eneo fulani, utaonekana dhaifu tu, utaonekana uliyepwaya tu, utaonekana usiye na uwezo. Lakini pale utakapojua eneo lako sahihi ni lipi na kuwekwa na ukasimama hapo, mambo yatabadilika. Kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 4 kuna habari pale za Yesu Kristo siku alipotoka mlimani na akaja hekaluni. Andiko anasema akaenda akachukua chuo cha nabii Isaya, akafungua mahali palipoandikwa ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ili niwahubiri maskini habari njema, vipofu kuona na wafungwa kufunguliwa. Akasema neno hili au maandiko haya yametimia leo, kwa sababu mimi ndio muhusika wa maneno haya. Kama ambavyo alikwenda kutafuta sehemu ambayo imeandikwa maneno yake, kama ambavyo alikwenda kutafuta sehemu ambayo imeandikwa kile kinachomuhusu, Ndivyo ambavyo wewe pia kwenye maisha unapaswa kwenda kutafuta sehemu ambayo inahusiana na wewe. Tafuta eneo kwenye maisha ambalo unajua hili ni eneo langu. Tafuta eneo kwenye maisha ambalo unajua hapa ni mahali pangu. Eneo hilo linaweza ikawa ni uwezo wako ulionao. Eneo hilo linaweza ikawa kipaji chako ulicho nacho. Eneo hilo linaweza likawa nguvu ile ulionayo katika kufanya mambo kadhaa. Hilo ni eneo lako. Ni muhimu sana kujua eneo lako kwenye maisha, kwa sababu hakuna namna yoyote ambayo unaweza kung'aa duniani kama hujasimama.